Dada yangu ameoleka side za Rongo. Sasa kijana yake aliota ndoto ya hii gold. Sasa wakati walienda kuangalia hapo mahali kijana aliota, wakapata hizo vitu ziko hapo. Sasa huyu dada yangu akaenda akaambia shemeji yake ati kuna mali imepatikana hapo. Sasa wakati shemeji yake alisikia hivyo hakufurahia, akatuma kijana yake hapo. Akakuja sijui akafanya nini. Juu hiyo siku ya kwanza wakati huyo shemeji yake hakukuja, watu walikuja hapo wakachimba mpaka wakaenda wakapata hizo mali. Sasa hiyo siku ingine hiyo siku ingine next day akatuma kijana yake akakuja hapa, sasa sijui alifanya nini. Sasa watu wakuja kuchimba hiyo vitu, hakuna kitu walikuwa wanapata. Watu walikuwa wanapata tu manguo, sijui vitu gani, vitu yenye haieleweki. Sasa alinia
Si wametoa gold tayari? Si walitoa gold? Si walichimba? Wakatangulia wakatoa. Wewe unatafuta nini nguo?
Sasa
Kuna watu wanaitwa wataalamu. Walijua huyu mama na mtoto wake wakipata hii watakuwa watu ya maana. Wataweka roho ya kuua kile ambacho unapanga kufanya. Hautaenda, watafanya wao. Kupata gold na mahali gold inapatikana sio solution. Kuwa na madhabahu ya Mungu ndiyo muhimu. Kuna watu wako na madhabahu mengine, kuna watu walianza kujenga nyumba za maana, waliwekewa roho, waliweka foundation na nyumba akabakia hivyo mpaka leo. Kwanza foundation kujenga nyumba isikupe tiketi ya kuringia watu kwa mtaa. Jenga madhabahu ya Mungu. Vile ulivyoanza kujenga, Mungu akuwe na wewe na ujenge mpaka umalize. Kuna watu wanajua hii nyumba ikiisha italeta heshima kwa hii familia kutuliko, hatutakubali. Wataikanyaga mapema. Wakiweka roho, mwanangu, unapita kwa hiyo building tu hivi, na wewe ndio mwenyewe. You cannot go to that compound. Unapita tu hivi, unaiona tu hivi. Na wewe ndio ulikuwa unajenga hiyo nyumba, nyumba ni yako. Because ulipokonywa roho ya kujenga, umewekewa talaka. Unachukia hiyo nyumba na hiyo compound na hizo blocks ziko hapo chini na hizo mchanga zote, unaona kwa umbali na ufiki, because ulinyimwa roho, ulipokonywa roho ya kujenga. Kuna mtu anajua hiyo ni kweli? Wakikupokonya roho hautajenga. Utaona hiyo building hapo na nyasi inamea na miti inamea na misituni na ikava na iko hapo, na ukiuliza siku hizi haujengi, nitaijenga tu, nitaijenga tu, nitaijenga tu. Roho ilichukuliwa pa kabaki box. Unawaza vitu zingine, hata zile ndoto naziombea saa hii.
Ndio pastor.
Yeyote ambaye ni mchawi anayekufuata akufe akiwa anapigwa na watu nje.
Amen.
Mpango wa kando augue, aenda ponie kwao. Na ndoa yako ipone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.